Previously on My Ex.
Ambacho kilifanya break up?
Ah, hiyo kwanza ndoto ya kusikika. Haiwezekani kwanza mzee, unarudisha vipi nyuma hiyo hali?
Hmm?
Yaani kwanza mimi siwezi kuwa naye tena na si.
Moro Online Media, the total package. Moro Online Media. Watch all new episode, My Ex, only at Moro Online Media.
This is Moro Online Media, My Ex is on session kama kawa. Hii hapa ni episode ya pili of course kwenye ile ex ambayo umeona wiki iliyopita tulikuwa na Strevo mzazi Tarzan alifanya mengi hapa na vitu kama hizo. Alimtaja Salha kama moja kati ya ex wake ambaye alimsumbua kichwa kwa namna moja ama nyingine and stuff like that. So guess what, leo niko na Salha mwenyewe yuko hapa mjengoni, tunapiga naye story. Ana story gani behind the picture and stuff. Mambos, uko poa?
Fresh. Niko poa.
You look good.
Thanks.
Okay, pendeza. By the way, tena mimi napenda kwenda straight to the point. Sawa, napenda kuelewa straight moja kwa moja. Sasa hivi uko kwenye state gani ya mahusiano? Hali yako ya mahusiano iko vipi? Uko na bebe, uko single, uko married au uko vipi?
No comment.
No comment. Okay. Kuna mtu nilikuwa naye kwenye kipindi wiki iliyopita anaitwa Strevo. Unafahamu?
Trevor. Yeah.
Unafahamu?
Mm.
Unafahamu je ujamaa?
Rafiki yangu. Na alikuwa rafiki yangu.
Alikuwa sasa hivi sio rafiki yako tena.
Mm. Mm-mm.
Na rafiki wenu ulikuwaje back in the days, siku hizo za nyuma?
Alikuwa ni mpenzi wangu hivyo.
Na alikuwa bebe.
Mm.
Alright. Kipi kizuri nakumbuka kwa Strevo?
Hamna.
Ha?
Hamna.
Yaani bebi wako, okay, umekaa naye kwenye mahusiano kwa muda gani?
Mwaka.
Mwaka.
Mm.
So ndani ya mwaka hamna kizuri ambacho unakumbuka kwa Strevo?
Hamna.
Serious?
Eh, hamna. Kingekuwepo ningekwambia.
Kwa hiyo umekaa naye mwaka kwenye mahusiano mpaka sasa hivi ni muda gani umepita toka break up?
Mm. Miezi kama 4 hivi.
Kama miezi 4 hivi.
Mm.
Okay. Na break up yenu au mlivyoachana, nani alikuwa ni sababu kubwa ya kuvunjika kwa mahusiano yenu?
Kwanza hatujaachana, rekebisha kauli yako, nimemwacha.
Ulimwacha?
Mm.
Wow. Yes, amemwacha bwana.
Hawezi kuniacha, ona unavyoniangalia na kasoro gani? Yaani na yeye naanzaje kuachwa? Niangalie vizuri.
Okay, yeah.
Mm.
Kwa hiyo wewe ndio ulimwacha. Labda nini kilifanya umwache bwana Strevo?
Trevor unamjua vizuri.
Yeah, sema.
Na mimi unanijua vizuri.
Ndio.
Trevor sio type yangu.
Umekaa naye mwaka mmoja lakini kwenye mahusiano.
Sio sababu.
Kwa nini unasema sio type yako?
Hana kipato cha kuni, yani hana kipato cha kunikidhi mahitaji yangu.
Ah, issue ni kipato.
Yeah.
Oh yeah, so Strevo hawezi kukuhandle, okay? Kimtonyo.
Mm.
Au sio? Pindi huo mwaka mmoja mpo kwenye mahusiano, ushawahi kumcheat?
Mara kibao.
Ha?
Yeah.
Sababu gani ilifanya unamcheat huyu jamaa?
Hajawahi kuniridhisha.
What?
Hajawahi kunifikisha.
Oh yeah?
Yeah.
Na ushawahi kumwambia kwamba sielewi yani?
Siwezi.
Eh?
Siwezi.
Kwa hiyo ulikuwa unachomoka yani unaona kama
Hivyo.
I say, noma sana. So katika mahusiano yenu hakuna kitu ambacho labda unakimisi, labda alikuwa anakifanyaga, labda alikuwa anakuimbiaga imbiaga na nini.
Hamna, vihela vyake vidogo vidogo tu hivyo.
Kwa hiyo zake, lakini ulikuwa unachukua hizo hizo ndogo ndogo.
Ndogo, namridhisha kama mpenzi wangu kanipa asante hivyo.
Okay, sawa. Mmeachana.
Mm.
Baada ya kuachana, unafikiri ilikuwa ni haki muachane kwa kuwa ulikuwa naye kwenye mahusiano kwa sababu tu ilibidi uwe naye, au ulikuwa unampenda kweli kwa sababu aliniambia unampenda sana, ulikuwa unamkubali sana, au ulikuwa naye tu kwa sababu ilibidi tu uwe naye?
Yeah. Mm. Nilimuonea tu huruma. Kwanza sio type yangu, mwanzo nishakwambia. Nilimuonea, yani nilikuwa naye kwenye mahusiano nimemuonea huruma. Na yeye ajione mwanaume kwa wanaume wengine. Hivyo.
Okay.
Kwani na ilikuwaje mpaka akawa bebi wako? Yani alikusumbua sana au ilikuwaje kwaje mpaka mkaa kwenye mahusiano?
Msumbufu, yani mixer kuja nyumbani bila taarifa, anaweza asipokee missed call hata 50 na akaja nyumbani. Hivyo kwa hiyo dakika ya mwisho nikamwonea huruma kama nilivyokuambia.
Okay. Kwa hiyo wewe umemwacha, wewe ulimwacha, lakini kwenye mahusiano yenu wenyewe wawili unakubali kwamba yeye pia una mapungufu fulani ambayo labda alipelekea nyie kuachana, tofauti na kwamba alikuwa hakuridhishi.
Mimi sina mapungufu. Yeah.
Wewe hauna mapungufu, ni yeye.
Sina. Wewe unaniona nina mapungufu gani?
Okay. 100% mtu wa kulaumiwa kwa kuvunjika kwa mahusiano yenu ni yeye, ni wewe?
Naweza nikasema ni mimi.
Okay. Kwa sababu wewe ndio ulimwacha, na ulimwacha kwa sababu uliamua kumwacha.
Yeah. Nimeamua.
Okay. Sawa. Unafahamu bibi wake wa sasa hivi labda kwa namna moja ama nyingine?
Baby, ukisema baby unazungumzia nini?
Yaani demu wake wa sasa hivi.
Siwezi nikamfahamu wa nini?
Umfuatilie kabisa.
Siwezi nikamfuatilia. Hata kipindi na mahusiano naye nilikuwa simfuatilii. Yaani awe mnene awe mwembamba, nimfuatilia nini nikiwa nimeachana naye wa nini?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hujui kama yuko kwenye state gani huko, you don't give a okay, haujali chochote.
Sijui. Sijui.
Okay. Yeye niambie, wewe nilikuwa ni mwanamke fulani ambaye hutulii, una mambo mengi, club going, unaenda club sana na nini, ni mtu ambaye anapenda sana bata, so that's why aliamua yeye kukuacha. Hiyo sentence ina ukweli gani?
Kweli bata napenda klabu, napenda kulewa hivyo, lakini natumia hela yangu.
Okay.
Sijai kutumia hela yake kwenye starehe zangu.
Okay.
Alafu na kuhusu kuachana, sio sababu ya kwamba nilikuwa naenda sijui klabu, sijui kupenda bata. Mimi nimeamua kumwacha na hela. Kwa hiyo nakaa na mwanaume yoyote ambaye namtaka mimi.
Okay.
Leo nipo na Strevo, kesho nipo na yule, hivyo.
Oh yeah. Mpaka sasa hivi tukisema turudishe masaa nyuma, siku nyuma, miezi nyuma, nini, tukasema tena nafasi ya kuwa na Strevo kupiga naye tu story awe mwanao, yani hiyo nafasi unaweza ukaichukua,
Strevo awe mwanangu.
yani mshikaji nini, nikaroll hapa na pale nini.
Nishakwambia siwezi kuwa na mahusiano na
Labda anakucheki sasa hivi kupitia interview, anakuona, anakusikiliza, unao nafasi ya kumwambia chochote, kumshauri chochote, nini ambacho ungependa kumwambia Strevo?
yeah. Cha kumshauri. Aende kuna kingine.
Suna. Okay. Sawa. Mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana kiasi kwamba mwaka mmoja umepita, ina maana kuna vitu common vingi unavifahamu kwake na kwako ambavyo mnajuana yani kwa namna moja ama nyingine. Kipi ambacho ulikuwa unakichukia sana kwa huyu jamaa alafu hukuwahi kumwambia tu kwa sababu ulikuwa unamuonea huruma kama vile ambavyo ulikuwa unasema?
Kwanza nilikuwa namuonea huruma, hana hela ya kunipa mimi, kanikizi mahitaji yangu. Alafu pili kama nilivyokuambia aende, siwezi nikamwambia, ila hivyo kama ananiona ananiangalia aende.
Bana, this is Moro Online Media, my ex Strevo. Tulifanya naye interview wiki iliyopita. Huyu ni Saha, vile umesikia amejibu maswali mengi sana. Nataka nitafute nafasi ya nyie kukutana, kupiga tu story, kuweza kufanya mambo yawezekane, sio mapenzi ila mazungumzo ya hapa na pale. Nafasi hiyo inawezekana?
Siwezi nikakutanishwa naye, naongea naye nini? Sina cha kuongea naye.
Mazungumzo tu ya kawaida, talk na nini na nini na nini.
Siwezi nikakutanishwa naye, siwezi, sina cha kuongea naye in short.
Okay. Alifanya nini sasa? Wewe ndio ulimwacha. Sidhani kama kuna mtu alikosea kikubwa namna hiyo.
So type yangu, yani hata nikiongea naye dhambi. Kwa hiyo ina maana siwezi.
Oh yeah?
Yeah.
No, makweli. Nataka niangalie kama nitapata nafasi ya kukutanisha hao jamaa wawili, kupiga tu story, kuongea. This is Moro Online Media. Stay tuned for the next episode.
Next on My Ex. Moro Online Media. Watch all new episode, My Ex, only at Moro Online Media. Moro Online Media, the total package. Moro Online Media.
Watch all new episode, My Ex, only at Moro Online Media.